Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kama wachimbaji, mimi natoa ushauri katika mwaka 24 25 ambao sasa tunaelekea Januari na baadaye kuelekea masika. Na sisi kama wachimbaji kwa kweli tunakabiliwa na matatizo mengi, hususan matatizo ya kiusalama, matatizo ya kiafya. Kwa hiyo ni kuomba tu wachimbaji kwanza wajue kwamba tunaendelea kuchimba migodi, lengo ni kupata fedha, lakini tunadhani kwamba pamoja na kupata fedha, lakini kitu cha msingi afya ya mchimbaji mmoja ni bora zaidi kuliko hata hayo madini. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye kuangalia afya zetu, kuangalia afya kwa coverage kubwa, kwa maana afya za magonjwa ya kuambukiza, kwa sababu tunakaa sehemu moja, lakini afya kwa maana ya usalama ambao sisi tunaingia ndani ya migodi ambayo isiyokuwa salama. Kwa ni kuomba wamiliki wa leseni, lakini pia wasimamizi wa migodi kuhakikisha kwamba wachimbaji wetu wanakuwa salama na hatupotezi hata mchimbaji mmoja kwa uzembe. Lakini cha pili ni kuomba wachimbaji kwa kweli wampongeze kwa dhati Rais wa Jamhuri yetu wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweka mazingira mazuri kwa kweli. Sisi tunachimba katika nchi yenye amani, utulivu na mshikamano. Na sisi tuige hayo hayo kwamba wakati mama anakuwa na R4, na sisi tujaribu kuangalia namna gani sisi tutaweka mashirikiano, namna gani tutaelekea kupendana ili tuweze kucompete kwenye masoko ya ndani na ya nje. Kama unavyojua sasa hivi madini ni mali ya dunia kwa kweli, lakini ndio rasilimali ambayo Mungu alitupa. Kwa hiyo wageni wanaingia, na hatuwezi kusema kwamba tunazuia wageni, kwa sababu wageni popote duniani wanakwenda, na ndiko huko tunavutia mitaji, lakini pia tunavutia uwekezaji. Lakini sisi wawekezaji wa ndani lazima tuhakikishe kwamba tunaweka ushirikiano, tunapeana idea serikali zetu, tunazishauri serikali zetu vizuri. Na kama mlivyoona kwamba nimeteua timu ya kushauri serikali namna ya kuanzia masoko ya Afrika Mashariki. Hii itakuwa ni ajenda Afrika Mashariki na Kati. Hii itakuwa ndio ajenda yetu kuu, kuhakikisha kwamba sasa madini badala ya kuchimbwa na kuuzwa nje, sisi tuyachimbe ndani, tuyauze ndani, lakini Afrika waje kuuza Tanzania, kwa sababu ipo kwamba tuna amani, tuna utulivu, tuna rais ambaye ni mtulivu kabisa, tuna waziri wetu wa madini kama unavyoona ni mtu wa viwango, katibu mkuu wa wizara pamoja na wizara yoyote. Lakini kwa kweli lazima nipongeze Wizara ya Madini kwa jinsi tulivyoshirikiana mwaka 2024. Niwapongeza STAMICO, mkurugenzi Dr. Mwase. Kwa kweli tumeweka ushirikiano mzuri, lakini na vyama vyote na wachimbaji wote tutaendelea kuweka ushirikiano huu kwa sababu ili uweze kupata uchumi lazima uwe kwenye amani, utulivu na mshikamano. Kwa tusipofanya hayo tutakuwa tunachimba madini yenye laana badala ya madini yenye faida. Na tunachotaka kuhakikisha, na mimi kama kiongozi wa wadau kwenye sekta ya madini katika nchi hii, ni kuhakikisha kwamba madini hayageuki kuwa laana, madini yanageuka kuwa kipato, madini yanaleta faida kwa mtu mmoja mmoja, lakini yanaleta faida kwa serikali, lakini pia kwa vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sababu unavyokuwa umepewa na Mungu jambo fulani, ni lazima lina faida kwa watu fulani ambao ndio waliolengwa. Kwa hiyo lazima sisi ambao tuko kwenye sekta ya madini kwa maksudi kabisa tuhakikishe kwamba tunalinda madini yetu kwa wivu mkubwa kabisa, tunailinda Tanzanite kwa wivu mkubwa kabisa. Lakini wivu huo usio ni wivu wa kijinga, uwe ni wivu wa kisasa kabisa, kuhakikisha kwamba madini yanavyochimbwa yanaleta faida, lakini yanaacha faida ndani ya nchi, wale wanaoyachimba hata kama ni watu kutoka nje au ndani, basi kisha kwamba nchi yetu inanufaika. Lakini vinginevyo lazima nipongeze BOT, benki yetu ya Benki Kuu, kwa kufanya maamuzi ya maksudi ya kununua dhahabu ambayo ni maamuzi mazuri kwa kweli. Kama nchi lazima tujivunie kwamba sisi tunabaki na reserve. Niombe BOT kwa namna yote ile waweze kuweka juhudi za kuhakikisha kwamba hawarudi nyuma, hawarudi nyuma. Najua kuna changamoto za kisoko, kuna changamoto za dola kwa sasa, lakini haya yote kwenye biashara lazima yawepo. Naamini kwamba dhahabu, ukijaribu kuangalia kuanzia mwaka 88 mpaka leo, grafu ya dhahabu inapanda, lakini kunakuwa na mtikisiko kidogo, hususan katika hii miezi ya 12 ambao hata wewe umeona hapo Geita na maeneo mengine ya bei, na ni kwa sababu tu ya kudorora kwa dola. Unakuta kwamba ndani ya miezi 12 wakati watu wanaenda likizo kwenda Christmas na mwaka mpya wakakushuka. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji kwamba wala wasio na wasiwasi, hii ni hali ya kawaida kwa sisi ambao tumekaa kwenye sekta, tumekutana nayo mara nyingi tu. Kitu cha msingi kweli, lazima nipongeze sana mamlaka za teuzi, kwa maana ya Mheshimiwa Rais Kwamba kweli amefanya teuzi nzuri kumteua ndugu yetu Anthony Mavunde. Amekuwa ni mbunifu, kwa kweli, akisaidiana na katibu mkuu na wasaidizi wake, naibu waziri, kubuni, kwa sababu sifa ya waziri yeyote yule ni kuwa mbunifu, sio kuja kuendeleza yale yalikuwa anafanya na waziri mwenzake. Na hatuna maana kwamba anayekuwa ametoka amekosea, hapana. Tuna maana kwamba waziri anavyokuwa mbunifu kama kiongozi, basi lazima hiyo sekta itakuwa na mageuzi makubwa. Hili la Mererani kuweka minada katika madini yetu ya gemstone ni kitu kizuri, na sio Mererani tu. Ni lazima lengo la masoko haya ambayo mimi tumeunda kamati kushauri ni kuhakikisha kwamba gemstones zote zinapatikana Tanzania, zitachimbwa Tanzania, ndani ya Tanzania, ndani na nje, lakini minada yote inayokuwa online kote duniani, madini ya gemstone yanauzwa mtandaoni. Unakuwa na dini lako Tanzania, unaliingiza kwenye stock, unaingiza international level kwenye mitandao, kama vile vitu vyote sasa hivi vinafanyika kwenye mtandao. Kwa hiyo nina imani kwamba kupitia ufunguzi wa mnada wa madini uliofanyika pale Mererani kutakuwa na mageuzi makubwa sana, hasa kwenye madini yetu ya gemstone pamoja na chipstone, kwa sababu watumiaji wa madini haya wanayanunua on time, wananunua kwa wakati, na ni madini fulani ambayo unaweza leo ukanunua bei hii, kesho likauzwa bei nyingine, lakini likashuka. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunaliuza kwa wakati, baada ya kulichimba, baadaye tunaongezea thamani na mwisho wa siku tunaliuza kwa wakati. Kwa hiyo mimi nipongeze kwa kweli kwamba mnada ule utaleta mapinduzi makubwa. Siwe tu na mawazo ya zimamoto, tuendeleze wote, tuunge mkono wazo la waziri wetu wa madini, ili mwisho wa siku wenzetu wanaodili na madini haya gemstone waweze kunufaika. Lakini pia itasaidia hata viwanda vinavyochonga, vinavyoongeza thamani, wale wawekezaji kutoka nje kuona sasa badala ya madini yakipelekwa yakiwa bado kwenye raw material, yapelekwe yakiwa yameongezewa thamani. Ni faida kubwa, kwa sababu tutanufaika na ajira, lakini pia tutanufaika kwenye soko lenyewe. Niwatakie wachimbaji wetu wote walioko maporini, walioko masokoni na wale wanaosafiri, wengine wameenda nyumbani, niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya, na niwaambie kwamba huu ni mwaka wa kazi. Sisi mkombozi wetu sio maneno. Ili uweze kuishi kula vizuri lazima ufanye kazi. Tuache migogoro isiyokuwa ya lazima, kwa sababu kwa kweli kumekuwa na migogoro isiyokuwa ya lazima, ili mwisho wa siku tuonekane kwamba sekta tunaifanyia kazi ni sekta za kiuchumi kama sekta zingine. Kwa tunapozidi kumaliza migogoro kwenye sekta, jamii inazidi kuamini kwamba kweli hii ni biashara, serikali inazidi kuamini kwamba wanaochimba madini haya wana malengo. Kwa hiyo mwisho wa siku maombi ambayo tunakuwa tunayachakata huku chini na kupeleka serikalini yanaaminika. Narudia, tunapokuwa hatuna migogoro na tunapokuwa tunachangia pato la taifa, serikali inajenga imani kwetu, sio imani kwa John Bina, inajenga imani kwa sekta nzima, wakiwemo wachimbaji, wanunuzi, sekta nzima, ule mnyonyoro wa thamani. Kwa hiyo watu waelewe wakati fulani ili uweze kujenga heshima lazima uwe na maumivu. Ni kweli kuna malalamiko mengi, double taxation, sometimes kodi zinakuwa kubwa, lakini ndugu zangu niwaambieni kwamba ili sekta iweze kuheshimika katika nchi yoyote ile, ni lazima mchango wa sekta hiyo uonekane kwenye kapu kubwa la taifa. Nimeona kwa kweli watu wengi wakisema hii makodi ni kubwa, royalty. Haya tunazidi kuyazungumza na sisi tunapeleka ushauri, ila tuwe makini kwamba kwenye game, kutoka kwenye game ni kutuonyesha mchango wetu kwenye pato la taifa. Kwa hiyo ni kuombe Mohabu kwamba Watanzania wenzetu wanaochimba madini waendelee kuwa watulivu, na tuna imani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita. Imani yetu inatoka wapi? Ni kwamba mawazo yote ambayo tunapeleka serikalini, mawazo karibu yote kwa kweli, serikali inachukua na inayafanyia kazi. Sasa Mungu atupe nini?